إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اختفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وبعد، فمحور حديثنا اليوم حول التقوى، وكيف يحقق العبد تقوى الله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى يطالبنا أن نتقيه، وإذا اتقينا الله سبحانه وتعالى سهل الله لنا جميع مطالب هذه الحياة، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومعية الله سبحانه وتعالى مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. والله سبحانه وتعالى أعد الجنة للمتقين، والله سبحانه وتعالى يحب المتقين. وقد ذكر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه محاور التقوى: الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. فمن أراد النجاة في الدارين، في الدنيا والآخرة، عليه أن يتقي الله سبحانه وتعالى. Wazee wangu na ndugu zangu katika iman, mihwari ya khutba yetu ya leo itakuwa ni juu ya taqwa. Na tukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyostahiki, basi tutafaulu katika dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, hii ni amri, si khiari. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, Ali Imran 102. Allah subhanahu wa ta'ala analeta nida, ya ayyuhalladhina amanu. Na masahaba walikuwa wakisikia nida ya nidau ya wale walioamini, wasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tulikuwa tukitarajia amri au makatazo.
Analolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hofu ya kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa adhabu yake. Na mtu anapojifungamanisha na takwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsahilishia katika hii dunia yote anayoyahitaji. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatueleza katika surati Talaq aya ya 2 mpaka ya 3, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia makhraji katika dhiki za kidunia. Na sisi sote leo tunaenda mbio kwa ajili ya dunia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwe ni mwenye kumwogopa yeye Subhanahu wa Ta'ala, na tunapomwogopa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusahilishia dunia hii ambayo sisi inatupeleka mbio. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamfanyia mapesi mambo yake, yani maisha yake yanakuwa mapesi anapokuwa ni mtu mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamsahilishia maarifa ya kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Tunapokuwa na taqwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusahilishia maarifa ya kujua dini yake na kutusahilishia maisha yetu katika dunia hii. Kwani mwanadamu katika hii dunia mbio zake zote anazokwenda zinazunguka katika mambo matatu. Mwanadamu katika dunia hii anahitaji mali, anahitaji watoto, anahitaji katika maumbile yake aliyoumbwa nayo wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tujilazimishe na jambo moja, yeye atatupatia yote haya yanayotupeleka mbio. Ametutaka tujilazimishe na nini? Tujilazimishe na kuomba msamaha kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale alipoulizwa Hasan al-Basri, akaja mmoja akamwambia, ya Imam, qahta al-bilad. Akamjibu jawabu moja tu, idhhab wastaghfirullah, nenda ukaombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaingia mwingine akamwambia, rajulun la dirhama lahu wala dinar, hana mlala hoe, hana kitu. Akamwambia idhhab wastaghfirullah. Akaja mwingine akamwambia, rajulun aqimun la walada la, mtu ambaye ni tasa hana mtoto. Akamwambia idhhab wastaghfirullah. Wale wanafunzi wakamuuliza, ya Imam, watu wenye magonjwa tofauti tofauti, lakini dawa yako uliowapa wewe ni dawa moja, uliwaambia idhhab wastaghfirullah, nenda ukaombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawambia, hamkusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Tunapojilazimisha na istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusahilishia mambo yote ambayo yanatupekea mbio katika dunia hii, Bali sio katika dunia tu, hata akhira mashukio yetu yatakuwa ni mashukio mema. Tunalolihitaji sisi ni nini? Ni sisi kuwa na takwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Surat At-Talaq aya ya 5. Waman yattaqillah, na mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yukaffir anhu sayiati, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake, wa yu'dhim lahu ajra, na kumpa malipo makubwa sana. Sasa linalotakikana kwa mwanadamu ni yeye kuzidisha hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mambo gani ambayo yatamzidisha mwanadamu kuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni mwanadamu kujilazimisha na hilaqil ilm, vikao vya ilmu. Wewe unaposikia pahali popote panafundishwa qala Allahu qala rasuluhu, amesema Allah na amesema mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi, usishughulishwe na jambo lingine. Kimbilia majalisi ya ilmu, kwa sababu kila unapomjua Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumjua, hofu yako ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala itazidi. Na kila inapozidi hofu yako ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na istiqama katika maisha yako, utakuwa ni mtu mwenye kusimama katika msimamo wa sawa na mstari wa sawa. Dua ambayo sisi katika sala zetu zote huwa tukimwomba Mwenyezi Mungu dua hii, ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze njia iliyonyoka. Sasa tunapokuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala, tukajitahidi katika kuijua dini yake kisawasawa na zile amri za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunapozisikia tukawa ni watu wenye kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, basi tujue sisi minal faizin. Kwa nini minal faizin? Kwa sababu mtu mwenye kuwa na takwa anapata maiyatullah subhanahu wa ta'ala katika dunia yake. Allah subhanahu wa ta'ala ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na watu wenye takwa. Sasa wewe ukiwa una takwa, ni Allah yuko pamoja na wewe. Subhanallah, subhanallah. Wataka nini mwanadamu zaidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awe pamoja na wewe katika dunia hii? Wataka kitu gani cha zaidi? Ya laiti ingekomea hapo, sio hilo peke yake, bal unapohakikisha umekuwa na takwa, Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wenye takwa. Sasa wewe awe Allah yuko pamoja na wewe na Allah akupende, uwe ni mtu unayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe kuwa na hii sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kitu gani kingine unakihitaji katika dunia hii ambacho utashindwa kukipata baada ya wewe kupata mapenzi ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala Rabbul Alamin? Na Allah atakupenda wewe unapokuwa na takwa, unapokuwa ni mtu mwenye kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotueleza Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipoulizwa maana ya takwa ni nini, akasema al-khawfu min al-jalil, khawfu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzil, na kuitumia Qur'ani katika maisha yako.
Iwe Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha yako. Walqanaatu bilqalil, na kuwa mwanadamu mwenye kutosheka, una qanaa katika nafsi yako. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa we mwanadamu na kuondoka katika dunia hii. Mambo haya mane ukiwa nayo wewe mwanadamu, basi utakuwa umepata takwa, na ukipata takwa utakuwa wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukipendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unalipi wewe mwanadamu unalolitaraji zaidi ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Angalia, mambo ni machache ambayo yanatakikana kwako wewe: fi'li al-ma'mur wa tarki al-manhi, kufanya ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha uliokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakuwa ushahakikisha takwa na ukawa una hofu saa zote waelekea kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimuomba Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khaira man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, zipe nafsi zetu taqwa. Wewe unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe taqwa na aifanyie tazkia nafsi yako, na kwamba Allah ndiye bora mwenye kuifanyia tazkia nafsi yako. Mwanadamu, hii dunia ni daru mamar, ni pahali pa mapito, sipo pahali pa kukaa milele mwanadamu. Ikiwa ni pahali pa mapito, maandalizi yaliyo bora ni nini? Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Bora ya zawadi mwanadamu ambayo anafaa ajiandae nazo katika dunia hii ni taqwa, uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukahifadhi ulimi wako na ukahifadhi masikizi yako na ukahifadhi macho yako, ukahifadhi nafsi yako na ukahifadhi mkono wako na ukahifadhi miguu yako, ukawa huzitumii ila kwa yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe minal faizin, utakuwa ni katika watu waliofaulu katika dunia hii. Na ukifaulu wewe mwanadamu katika hii dunia, kwa umekuwa ni miongoni mwa watu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu kingine ambacho wewe mwanadamu unakihitaji zaidi ya wewe kufaulu. Na huko akhira, kuanzia maisha ya barzakh na katika mahshar na wakati wa hisab, yote haya kwako wewe yatakuwa ni sahali, kwa sababu katika maisha ya barzakh itakuwa ni raudhatun min riyadhil janna, na katika ardhul mahshar utakuwa kwenye kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wa hisabu, hisabu yako itakuwa ni nyepesi na utakuwa ni mwenye kuelekea janna uiddat lilmuttaqin, ambayo sote tunatamani kwamba mashukio yetu siku ya hisabu tuwe ni watu wenye kushukia katika janna. Ikhwatal iman, yataka tujitahidi katika masala haya, masala ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na maasiya, na usiogope lawama za wanadamu pale unapomwamrisha mtu jambo zuri na unapomkataza mabaya. Lugha yoyote atakaitumia mwanadamu, wewe usiogope, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hana jambo ambalo yeye atakwambia zaidi ya kukwambia kaingie wewe peponi. Lakini kuna wanadamu wa kileo, unapomkataza mtu jambo baya kubwa lake yeye atakwambia umejifanya shekhe sana, umejifanya wali sana, umejifanya mchaji Mungu sana, basi kaingie wewe janna. Mwambie amin, kwa sababu haya ni madogo ukiyakumbuka yaliyofanyiwa Mtume na yaliyorekodiwa katika Qur'ani, Aloambiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kipendi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliambiwa maneno mazito, lakini mtume hata siku moja hakurudi nyuma. Kwa hivyo sisi tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushikamana na sawa, wala tusikate tamaa kuwaita ndugu zetu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapa mwelekeo wa kisawasawa kwa majawabu watakaoyatoa. Make wengi wetu twashindwa kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya, hofu ya kuogopa kwamba mwanadamu atakujibu majawabu ambayo si ya sawa. Jawabu lolote utakalojibiwa, kumbuka mtume ameambiwa mazito zaidi kushinda haya ambayo wewe utakuwa umeambiwa na mwenzako ambaye umemuona katika njia ambayo si ya sawa, ukamnasihi kwamba la, ad-dinu nasiha, dini ni watu kuwa wanapeana nasiha. Ndugu yangu, tahadhari na kufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majawabu yake yoyote atakayekupa hayafikii majawabu aliyoambiwa kipendi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wa Mwenyezi Mungu. Majawabu aliyoambiwa ni mazito sana kushinda yale ambayo wewe utaambiwa leo na mtu yoyote unapompa nasaha, kumkataza yale ambayo si mazuri. Kwa hivyo tuwe ni watu wenye kusimama katika msimamo wa takwa na kumwomba Mwenyezi Mungu saa zote. Tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu azipe nafsi zetu taqwa. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اختفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Wasia wangu kwa ndugu zetu katika kisiwa hiki chote, sisi tuna masulia makubwa na tutakwenda kuulizwa juu ya majukumu haya. Likiwa la kwanza ni jukumu la sisi kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu ni sisi kuwa na himma ya kuisoma sisi wazazi na kuwalea watoto wetu kwa msingi wa kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukifahamu na kuzingatia. Pia tuna masulia makubwa katika kusimamia maarifa ya watoto wetu yote ya kujua dini yao na kujua maarifa ya kilimwengu. Hili ni jambo yataka kila anayeitwa mzazi asingojee kusukumwa, bal awajibike kama mzazi. Na tukiwajibika sisi wazazi sote, hali zitabadilika.
Sisi lazima tuwajibike kama wazazi wa kiume na wa kike, tuwajibike, tubebe majukumu yetu katika jamii zetu, katika kuwafundisha watoto wetu yote yale yanayostahiki kufundishwa, tukianzia kuwafundisha dini yao. Na haya hayawezi kupatikana pasina tadhhiya, hayawezi kupatikana pasina kuwa tunafuatilizia. Hayawezi mambo yakawa hivi hivi pasina sisi kujitolea katika maisha yetu. Kwa hivyo hii nasiha ninaowapa wazazi walioko hapa na wale wengine ambao wataipata kupitia mitandao, nawaambia tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tubebe majukumu yetu kwa haki, na tusiogopane macho katika kuona kwamba haya madhila yanatokamana na nini. Pale ambapo panaharibika, tusimame sote pamoja kuparakibisha. Hali hazifurahishi kabisa. Tumekwenda jana katika secondary school hapa, tukakuta watoto wa kuhisabika. Tukamuuliza mwalimu aliyekuweko pale, msaidizi, wako wapi watoto wengine? Asema kila mmoja anakuja vile anavyotaka mwenyewe. Mtoto yuko chini yako wewe mzazi. Hufai wewe mzazi kabisa kusema kwamba mimi nimeshindwa na mtoto wangu. La, hufai kushindwa na mtoto wako. Ni wajibu wetu sisi wazazi tufuatilizie, hasa kule chini katika kuweka msingi, kwa sababu mtoto akipata msingi mzuri kule chini, huku juu hawezi kutabika. Lakini kama mtoto hakupata msingi mzuri, akienda juu atafanya nini? Mambo ya kuhuzunisha ambao hata siwezi mimi kuyasema, ambayo tumeyasikia kwa walimu. Tumezitembelea shule za upili zote katika sehemu hii, kutokea Pate, Siu, Faza, Mbwajumwali, Kizingitini. Yale maneno ambayo tumeyasikia mpaka kwa watoto wenyewe wanaoyasema ni mambo ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo sisi kama umma ni wajibu wetu tuamkeni, ni wajibu wetu tujirakibishe, ni wajibu wetu tubebe masuhulia yetu, kwa sababu tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watoto wako chini ya masuhulia yako wewe mzazi, usiwache jukumu lako. Hakuna mtu ambaye atakuja kutoka sehemu nyingine aje aturakibishe sisi, ni sisi wenyewe kwa wenyewe turakibishane. Na tukifanya juhudi, kwa nini nyuma mambo yalikuwa ni mazuri na kwa nini leo yaharibike? Tuangalie pale ambapo tumeteleza, tujirakibishe, sababu watu ni wale wale. Na mimi nilikuwa nikitamani kwamba hii generation itakuwa mzuri zaidi, kwa sababu wazazi wote angalau wamepitia kwenye madarasa leo. Hakuna mzazi ambaye hakupitia kwenye darasa. Lakini yasikitisha kwamba waliotuzaa sisi walisimama wakatusomesha, pamoja na kwamba maarifa yao yalikuwa ni machache, lakini walikuwa mstari wa mbele katika kufuatilizia mpaka sisi tukapatikana. Huwaje sisi leo ambao tumesoma tukashindwa kufuatilizia taalimi za watoto wetu, bali tukawa na maneno ya kutupa ambayo hayafai kabisa mzazi kusema maneno kama yale. Ikhwata al-iman, tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuwekeni msingi imara kwanza wa watoto wetu Wajue dini yao. Watoto wakijua dini yao vizuri, wakipata tauhidi ya kisawasawa, wakawa na imani ya kisawasawa, wakawa na akhlaqi njema, pahali popote watapoenda watafaulu. Kwa sababu msingi wa kufaulu kwa mwanadamu ni mwanadamu kuwa na nidhamu. Masala ya riziki yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha huwa arrazzaq. Lakini nidhamu tumetakikana sisi tuhakikishe kwamba tunakuwa na nidhamu kutokea ndani ya majumba yetu, katika sehemu za ibada, katika sehemu za kiilmu. Haya ni maarifa ambayo sisi yatakikana tuhakikishe kwamba tumeyafikia maarifa haya. Lakini riziki yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal leo ukienda kwenye miji mikubwa, ukiangalia makampuni mengi wanaoyamiliki husaini kwa vidole. Wanaoyamiliki yale makampuni makubwa wanaoyamiliki, hata kuandika jina hajui, asaini kwa vidole, kuonesha kwamba masala ya riziki yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si masala mengine. Lakini hao wanaotia saini kwa vidole wamewaajiri wataalamu kila aina, wameajiriwa na watu ambao jina lake hajui kuandika. Kwa hivyo tusichanganye baina ya maarifa na riziki. La, maarifa ni kitu cha kumsaidia yule mtoto kuwa na nidhamu katika maisha yake, na msingi mkubwa ni wa dini yake. Msingi mkubwa ni wa dini yake. Ikiwa tutapuza upande wa dini, basi kwingine hatuwezi kufaulu. Lakini tukijitahidi upande wa dini, kule kwingine kote ni sahali, tutafaulu kiusahali kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wenye kusikia na kufuata yale ya sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar al-Faruq radhiyallahu anhu wa Uthman dha an-Nurayn radhiyallahu anhu wa Abu as-Sibtain Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibaha ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara wa ayyidhum bita'yidika ya dhal quwwati al-matin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min rashidin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.